Of 2. This is Getibori 1 of 2. And you will see there is the list of agents who are listed to have been in attendance in Getibori 1 of 2. Please read for me the name appearing as item number 3 in the table for the agents.
Maratathi macio ũronwo vau arakwira uthome ritwa riu riandikitwe thiini wa vau thiini wa table number 3.
What is the name?
Simon K. Namo.
Simon K. Namo. The ID number?
Namba yake ya kivande?
1288 0354.
Is that the number you just gave the Honorable Court a moment ago?
Iyo ni namba iria wave igoti wa riu.
What about the mobile phone number appearing as the telephone contact?
Nayo namba ya thimu iria yandikitwe vau?
No ayo.
Is the same one you gave a while ago, just a minute ago. Correct?
Namba ya thimu nayo no itere uravecanite vau kabere. Pia hiyo namba ya simu ni kama tu hiyo nimepeana hapo awali.
Let's go to Getibori 2 of 2. Getibori 2 of 2, page 74. Who is the first agent witnessing these results?
Iratathi riu uronwo vau ni uriku agent wa mbere ari witness wa
Simon Kariuki Namo.
Ni Simon Kariuki Namo.
Confirm that the identity card number indicated there is your number.
Namba ya kivande iria mandike vau confirm kana ni namba yaku ya kivande.
No ayo ino.
Yeah?
Niyo nundu umwe na ino ingi.
Hiyo namba ni the same na hiyo ingine.
Confirm that the mobile phone number indicated is your number, is the same one.
Wara namba ya thimu confirm ati ni namba yaku ya thimu.
No ayo.
Pia namba ya simu ni hiyo.
And that also confirm that after you, there are other agents who are signing below you. You are indicated as the first one, not as the last one. You are indicated as the first one, and that there are other agents who have signed beneath you.
Na uconfirm ati kwina agent mengi masainite nthi yaku.
Ego maivo.
Eh?
Maivo.
Ni kweli kuna agents wengine ambao wamesign chini yangu hapo chini.
That is in Getibori 2 of 2. And also confirm that on both occasions, you are witnessing these results on behalf of the DP party. DP. It is indicated the party for which you are witnessing the results is indicated therein.
Na uconfirm ati wasainaga utamwira wa resort icio na kiama kia DP. Ukirugamira kiama kia DP.
Correct?
Niguo?
Tiguo tondu tini nasainire.
Sio ukweli kwa vile sio mimi nilitia sahihi.
Lakini kumeandikwa chama gani? Chama gani imeandikwa?
No kwandikitwe kiama kiriku?
DP.
Imeandikwa chama cha DP.
Haya. Kuna sahihi, kuna kolamu ya sahihi, signature. Ketibori 1 of 2. Kuna sahihi ya huyu ambaye ameandikwa jina Simon K. Namu, witnessing for DP. Kuna sahihi ameweka.
Riu vau va signature ka vau va saina. Kuna vandu wa vonthe Simon Kariuki Namo asainite.
Ni vasaini no theni.
Kuna sahihi.
Irivo.
Anasema kuna sahihi.
What about Getibori 2?
Hebu uliza hiyo swali tena wakili.
What about Getibori 2? As kuna sahihi imewekwa dhidi ya jina ya Simon K. Namo?
Kuna saini kana ku signature ikiritwe vau twari ruria Simon K Namo.
Ivo no itifanene no ingi.
Kuna sahihi ambayo haifanani na hii ingine.
Hata handwriting haifanani.
When did you know that the IEBC Form 35A for Getibori 1 and 2 bear your name, ID number, phone number, and the signature? When did this come to your knowledge?
Waukire kumenya ri Ati form 35A ya Gitiburi ina ritwa riaku, vena saini yaku, namba yaku ya kibande na ya thimu. Niri waukire kumenya?
Tukiandika affidavit, ngiandika affidavit nio nonire.
Wakati nilikuwa na nakili affidavit ndio nilikuja kugundua.
That was on 22nd of December last year.
Tariki 22 Disemba mwaka muthiru. Tarehe 22 Disemba mwaka uliopita.
And since you indicate that you are not the one who has given these details or signed, that was a forgery.
Riu na tondu ni wauga tiwe wasainire na tiwe wandikire maundu macio fomu iyo, koguo ino ni forgery. Ni kweli hii ni forgery.
What action have you taken to date regarding this forgery?
Na ni tondu ni forgery wocete hatua iriku?
Guti hatua nani ngivota gwoca tondu twandikaga affidavit kesi yuke igoti-ri na mire igoti nigatwire rimenye nu ucio wasainire.
Sikuweza kuchukua hatua yoyote kwa vile tulikuwa tunaandika affidavit, baadaye tukuje hapa kotini. Kwa hivyo nilijua tukifika kotini, koti itachunguza nani alitia sahihi.
You have never reported an incident of your signature being forged to any police station.
Koguo ndwavura riboti wa yonthe thiini wa gituo kia borithi iguru ria saini yaku gukorwo iri forged.
Ndingiatindire ngivora tondu ni cira yukite igoti-ri.
You have not.
Ndiana bora riboti.
Sikupiga ripoti yoyote kwa vile kesi ilikuwa inaletwa kotini.
You have also not reported to the IEBC or complained to the IEBC that they have forged your signature.
Na nginya nduri uratwara malalamiko maku obici ya IEBC kuga signature yaku kana ni gwasainwo ni mundu wingi utari we.
Ndianatwara.
Sikupeleka malalamiko yoyote kwa ofisi ya IEBC kuhusu forgery ya signature yangu.
And therefore, it is your evidence that on the material day, you are not an agent of the DP, you are just a voter.
Na ni wira waku ati muthenya ucio ndwari agent wa DP, we wira waku wari gwikia kura.
Niguo.
Ni kweli hiyo siku sikuwa agent wa DP, mimi nilikuwa tu just a voter.
Let's look at your affidavit appearing on page number 83 of your bundle, specifically paragraph number 3 thereof. 3. Paragraph number 3 appearing in page number 83 of the petitioner's bundle. Are we there?
Ni affidavit yaku kana mwivito waku niguo uronua?
Chukua hiyo paragraph number 3. Unajua kusoma?
Hapana, hapana.
Niwezi kuthoma?
Okay.
That I was.
But yes, please read it for him, then interpret for him. Paragraph number 3.
Paragraph number 3, affidavit of Simon Kariuki Namu. It reads that I was there at the time the polling station was opened. There was two agents in my polling station, and I was thus advised only the other agent, Michael Mureithi Njue, would be accepted as an agent for the Democratic Party of Kenya. I did not sign the polling station diary. Only Michael Mureithi signed as an agent. Yes.
Eka.
Urauga atiriri thiini wa paragraph iyo kana mubari ucio wari vau thiini wa polling station ikivingurwa na kwari na agent airi thiini wa polling station na ukirwo na ukiereithio ati Michael Mureithi Njue niwe ugetikirika ari agent wa Democratic Party na ukiuga ndwacaina polling station diary kana diary ya polling station ni Michael Mureithi wasainire ari ta agent.
That you are advised that only the other agent Michael Muriithi Njue would be allowed in.
Ati ni wa advice ati ni Michael arita agent ucio wingi niwe ugwitikirwa ndari.
Mari airi nondu stream ni igiri.
Eh?
Wari agent mari airi tondu stream ciari igiri, kwina stream 1 na 2.
Kulikuwa na stream 1 and 2 na agents walikuwa wawili.
So when you are being advised that I was advised only the other agent, does it mean you had gone to that polling, doesn't it mean that you had gone to that polling station that morning as an agent of the people?
Na riu urauga ni wa advice kana ni watarirwe ati ukirwa ni tiga ni agent ucio wingi ugwitikirua kuni ta kuga wathiite varia uri ta agent nivo riu wacokire ukirwa ni ucio wingi.
Hapana, ni ndio agent.
Mimi sikuwa agent.
And isn't it on the same basis that you are hovering around the same polling station even at 4 p.m. on the same basis that you are an agent? That is where you are even coming back long after you have voted.
Na kiu nikio gitumi kiria giatumaga ucoke polling station thaa 10 ni tondu wa thiururukaga vau uri ta agent.
Hapana, ugatuika kwa acio othe mathiruka vu na gutuika othe mari agent niguo vaina andu aingi, vaina andu almost 100.
Wekarite vau uri ta agent vau wa no wacokire uri ta agent niguo urerwa.
Ndiekara vau, nilienda. Asa ningicoka mai.
Mimi sikurudi mahali pale kama agent, mimi sikuwa agent.
Now, I've seen you are mentioning the CS Ruku in your affidavit. Did you see the CS come to vote in that station?
No gwetete CS Ruku thiini wa affidavit yaku kana mwivito waku. No wonire CS Ruku agiuka gwikia kura vau station yo?
Ndia mwana, ndia mwana ni.
Mimi sikumuona CS Ruku hakuja kupiga kura kwa hiyo station.
My Lord, just this is Adrian for the fourth respondent.
Yes.
Just for clarity, I would want to ascertain that the time that is being used for translation is a time apportioned to the petitioner, because it's the petitioner, a petitioner who have brought a witness who would require some assistance. He's actually an assisted witness.
During cross-examination, it will be the cross-examiner's time.
Yeah, the tricky bit in that is that by the time the cross-examiner is done, he will have used double of his time, because part of the time goes to the interpretation and the translation.
Yeah.
So it's only fair that that time is deducted from the account of the person who has brought the witness who needs the assistance.
Let's see how it goes. There might be some magnanimity on my part. There might be, but I can't say that that time belongs to the, because if we go that way, then the court will take the slack, isn't it?
Very well, my lord. Thank you, my lord. Well, I will be guided by the court.
What I will do today, on account of that, is we'll end at maybe 5:15. Okay, so that we see how many witnesses we can do.
That's agreeable, my lord.
Yeah, so we can push the time so that we are not left without time. Because Thursday we must be doing something different.
Okay, my lord, okay. Confirm that you are at the polling station when the presiding officer was closing the voting.
Wari vara polling station presiding officer akivinga?
Hayo tondu cia thaa 11.
Warivo?
Thaa 11.
Mwendo wa saa 11 nilikuwa hapo kwa polling station.
Just clarify whether he was inside or whether he was in the field out there.
Yes. Were you inside the polling station or you are in the field?
Wari kuu kura ciari kuu polling station kana wari nja?
Ndia ithiri no na ya banja karaini kara gakururagwo kau gekagirwo ni IEBC vau. Nivo twarungamire twi andu aingi ndia ni abata vau ndirisari yo.
Anasema hakuwa ndani, lakini alikuwa pale IEBC walikuwa wameweka line ama barrier.
What were you doing there?
Ndio wekaga bau.
Twathiite gweterera kura itarwe ndia ni agatwari engi.
Tulikuwa wengi na tulikuwa tunangoja kura zihesabiwe.
So you are going to witness the counting. You are witnessing the counting, how the counting is being done.
Kwa mwathite kuroria uria kura iratarwa. Tulikuwa tumeenda kuangalia vile kura zilikuwa zinahesabiwa.
Now, when you say that is in paragraph number 5 of your affidavit, the presiding officer told us, the presiding officer told us, the presiding officer is telling you and who else?
Na riu number 5 thiini wa maratathi macio kana affidavit yaku ni ugite ati presiding officer ni watwirire kana ni wamwirire.
He told.
My Lord, maybe,
Erago ni uramaanisha eraga ariku?
yeah, my Lord, Kiragu Wathuta, maybe the whole paragraph or sentence can be read because,
No, no, no. No, Kiragu, you cannot put words on my mouth.
Let him cross-examine. Let him cross-examine.
Huh?
Let him cross-examine.
The presiding officer told us, and I restricted there. He told you and who else?
Wandikithitie ati presiding officer ni wamwirire, riu uraurua amwirire we na ariku?
Na aririe andu onthe aririe ebu akiuga andu onthe akiuga arenda agent matonye ma agent matonye na akiuga ni matonya wa kila mundu aina agent umwe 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 nio magutonya na anausire andu onthe mebu andu engi nondu andu mathiite kuvoti.
Anaeleza kwamba huyo presiding officer alimake an announcement akasema agents waingie na walikuwa waingie agents mmoja mmoja.
Very well, very well. At this level, the exercise which is going to be undertaken next is the exercise of counting after the closing of the polling station, right?
Koguo riu undu uria wari ubuate riu tondu riu station ni yavingwa yari riu gutara kura.
So the presiding officer is addressing people who are authorized to be engaged in the exercise of counting.
My Lord, I'm constrained to interrupt because paragraph 5, because I can read it, it's speaking to something else.
State your objection. Yeah.
So the translation, interpretation that we are getting is talking about the opening of the polls. But paragraph 5,
Let me read it. Let me read what I have written. I was in the IEBC. I was at the IEBC barriers at the polling station at 5 p.m. at closing time. I was going to witness the counting of votes. Shown paragraph 5 of his affidavit, the PO told all those present, he announced that agents should go back in.
That's not the position, because he's speaking to the opening of the polls.
So,
The witness is speaking to when they were told only one witness per candidate can go in, because paragraph 5 speaks about the evening.
You will re-examine him, counsel.
yeah, he just wants to throw me off the course.
You will re-examine. You will re-examine him.
He's doing nothing beyond that.
I can read this and I can hear what is being said.
Very well.
You re-examine and correct the position.
Very well, very well.
That's not an objection.
I'll pick from where we left, despite these unnecessary interruptions. At this level, at 5 p.m., the voting has ended, isn't it?
Thaa cia thaa 11 wikia wa kura ni wathira, ni warika.
So the next exercise, which the presiding officer is engaging the entire team which is concerned, is the exercise known as counting, preparing the room for counting.
Na riu undu uria riu wari ubuate ni presiding officer riu organize andu niguo riu kura ciambiriria gutarwa. Ni kweli the
Has he answered?
ndugeke na ciiko cokia kiuria warie na kanua ati kura ni ciarikia gwikua riu undu uria wari urumirire ni utari wa kura.
Na mbuke kuona igitarwa nani ti ndare.
That's not the question.
Riu tikio kiuria, cokia kiuria kuringana na uria uraurua.
I'm telling you that the exercise which the presiding officer is arranging at this level and with which she is speaking to those present is the Impeding exercise of vote counting.
Ati riu indi no presiding officer aragia araririria iguru ria uria gukuthie na mbere kana kumagia vau utari wa kura niguo. Ni kweli presiding officer alikuwa anaongea kuhusu kuhesabu kwa kura.
Let us go to the last sentence of that paragraph, paragraph number 5 of that affidavit. The last sentence of paragraph number 5. I want it to be read to the Honorable Court.
The last paragraph.
The last sentence of paragraph number 5. The last sentence. The last sentence.
We went for a small break, then went in as agents, including the ones that were outside during the day. Ati ava wandikite ni mwathire break nini mugicoka mugitonya ndari muri ta ma agent vamwe na maria mengi mari nja muthenya.
Hapana. Maagent ni mairwe maume mathie break.
Anasema hapana, agents ndio waliambiwa watoke nje waende break.
So on the same breath in which you are trying to run away from having been an agent, you are confirming in your affidavit, paragraph number 5, we went for a small break, then went in as agents, including the ones who were outside during the day. You say one thing on this mouth, on this side of the mouth, on the next second, the opposite side of the mouth. True or false?
Uraria undu uyu ugicoka ndagika iyo ingi nario ugicenjia tondu ava ni ugite mwathire break nini muri ta ma agent mwi vamwe na aria mengi mari nja na mugicoka mukinatonya ndari na aria mari nja muthenya.
Aria mai thiini na aria mai nja, aria mai thiini nio maumire break nja magauka na guku nja twari ndagika 30. Ni nari nja na ndiari agent na twari andu engi, koguo kwagi na break.
Anaeleza kwamba wale walikuwa ndani ndio walitoka nje wakakuja mahali tulikuwa huku nje, na mimi sikuwa agent na sikuwa ndani.
Very well. And I'm putting it to you that the reason why you are making yourself this way is in an attempt to run away from having witnessed those results. Nothing else beyond there.
Na wakili arakwira ati gitumi kiria kiratuma uregane na maundu aya monthe ni gukorwo ati ndurenda gwitikira no wacainire result.
Hapana, ndingitikia undu ndaneka.
Mimi siwezi kubali kitu ambacho sikufanya.
So did you enter inside any of the Gitiburi polling stations? One of two or two of two?
Ni wengirire thiini wa polling station kana kuria kura ciataragirwa in Gitiburi 1 kana Gitiburi 2 stream wa yothe guku ndu wengirire ndari
Igitarwa nio nengirire.
ndari ku ciataragirwa.
Igitarwa ndari nengirire ku ciataragirwa
Wakati zilikuwa zinahesabiwa niliweza kuingia ndani mahali zilikuwa zinahesabiwa.
Which one did you enter? Did you enter stream 1 or did you enter stream 2? Which one did you enter?
Ni ku haswa wengirire ni wengirire stream 1 kana stream 2?
cionthe.
Wengirire cionthe?
Twambire nambire ngitwa ngitonya stream 1, igicoka tukirwa tuthame ku itwarwe stream 2, ana kuri no nathire.
Anasema aliweza kuingia kwa hizo stream zote mbili kwa vile waliitwa kwanza akaingia stream 1 then wakaambiwa watoke waende stream 2.
How many of you were entering? Now that you say you are many and you are being called to enter, approximately how many of you are entering? Stream 1, then you move out to stream 2. How many of you are entering?
Na tondu urauga mwengirire stream 1 mugicoka mukithie stream 2 mugicoka mukirwa uraurwa ni egana ma ni tandu ta egana uguo mengagira.
Karani cionthe cia IEBC ni matonyire kuu na maagent maria matigarite ma UDA na ma independent gutiri engi.
Anasema kwamba wale waliweza kuingia ni hao clerks wa IEBC na pia agents.
Wa UDA
Independent.
na wa independent.
Did the voters also enter?
Aikia ma kura nimengirire?
Matiengira.
Voters hawakuingia.
Okay.
Now, where is this they are entering or not entering?
Into both the polling stations. I'm talking of entering inside the county, because now we are doing the counting.
Uratarirua turariria uria kuingira guku kura ciataragirwo guku kura iria iratarwa.
The voters did not enter. IEBC officials, agents entered and IEBC officials entered.
Aikia ma kura matiengira kuo. Agents nimengirire na officials ma IEBC nimengirire. IEBC agents waliingia na pia agents waliweza kuingia, lakini voters hawakuingia.
No nini akanengirire.
Mimi peke yangu ndiye niliweza kuingia.
Did the agents of that day have anything to distinguish themselves from the voters for the purposes of accessing the polling stations? Did they have any insignia, the agents?
Uraurua agents ri kuri undu mabana kana mekirite ngurani na voters niguo mabote kumenyekana ngurani yao. Ni kweli agents walikuwa
Alikuwa na punch.
They had badges.
walikuwa wanasema agents walikuwa na badges.
Alikuwa na punch wote.
What was the purpose of those badges?
Badges hizo ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ?
Ciakonania mundu ni agent.
Hizo badges zilikuwa za kuidentify mtu kama agent.
So that they could be able to enter the polling room and the counting room?
Na nĩ kana guo mabote kuingira kuria kura iratarirwa na nginya kuria kura ciekagirwa. Pia hizo badges zingewasaidia ili waweze kuingia the polling room na pia tallying room, counting room.
Did you have such badge yourself?
Wewe wali na badge hiyo?
Aika.
Mimi sikuwa na hiyo badge.
How come you are getting this preferential treatment from other voters and you are able to access the place where other voters were not accessing, the counting room?
Na kwavotekire atia ukorwo ni uravota kuingira kundu?
Akiuga ndonye ku. Nondu gutia na andu.
Mimi niliitwa na eh?
Andu no ma agent othe mari engate ya DP na Sabina. Riria rukwamonire ngicoka uguo ngienda kuma riria ambitire akimbira ndonye.
Kwa vile hao agent wengine wote walikuwa wametolewa nje, my agent wa DP na pia Safina Party.
CS Ruku
Wakati CS Ruku aliniona nikitaka kutoka, ndipo aliniita akasema niingie.
So what did the CS Ruku tell you when he called you in? What did he tell you? What are the ones he used?
Atumirie ciugo irĩkũ rĩrĩa agwĩtire?
augire we atumani akua mundu ucio atonye ku ni wa DP.
Alitumana akasema huyo mtu aingie huko ni wa DP.
Did you comply?
Niwekire ũguo augire? I complied.
Did you know why he wanted you inside there?
Niwamenyire nĩkĩ gĩtũmi akwendaga kũrĩa ndarĩ?
Ndiamenya.
Mimi sikuelewa ni kwa nini alinitaka pale ndani.
How did he know you are a DP person?
Avotire kumenya atia we ni uri wa DP?
CS is my neighbor na no aise ndiye murengo wake no aise nekagira DP campaign nondo naye musiasa mukari.
CS ni jirani yangu na alikuwa anajua siko upande wake, alikuwa anajua nafanyia upande wa DP campaign kwa vile mimi ni mkali kwa upande wa campaign. Mwanasiasa mkali.
So he wanted you to be the face of DP inside the room so that there is completeness.
Koguo riu akwendaga kuria ndari niguo vote kurugamirira DP. Niguo namo makorwe manamo me arugamirire kuu ndari.
Niguo neciririe.
Hiyo ndio nilifikiria kwamba alitaka niweze kusimamia DP pale ndani.
Is he the one who ordered you to sign?
Niwe wakwiririe usaine?
Hapana, na ndambaire uvoro wa gusaina.
Hakuniambia kuhusu kutia sahihi.
I heard you say in your evidence in chief that at some level you called the chief agent. You called the chief agent to notify him of what was happening in Gitiburi polling station.
Riria ukwaragia wira waku ni ugire ati no avurire chief agent thimu niguo uvote kumutariria uria kurathie na mbere kuria Gitiburi.
Niguo.
Ni kweli nilimpigia chief agent kumjulisha yale yalikuwa naendelea pale Gitiburi.
Is the chief agent also your neighbor?
Chief agent ni jirani waku?
Twi area imwe, ndai wa barasa.
Tuko area moja, si wa mbali.
Kilomita kama 2.
Ni kama 2 kilometers.
How did you know he was the chief agent?
Wavotire kumenya ati ari chief agent?
Nitwagendaga micemanio ri ana makithura andu makithura na ese no athura chief agent anake no ambirite no chief agent.
Tulikuwa tunahudhuria mikutano na hata wakati watu walichaguliwa, hata ye mwenyewe alinieleza kwamba ni ye chief agent.
Which meetings were you attending with the chief agent?
Ni mikutano iriku mwakoragwo mwina chief agent?
Ya siasa.
Tulikuwa kwa mikutano ya siasa.
So, are you the one who gave the chief agent the information of what happened in Gitiburi, or was it the other agent for the DP?
Riu we niwe werire chief agent kana niwe wamuvere report ya uria kurathie na mbere kuria Gitiburi kana ni agent ucio wingi?
Agent othe mayavinyorie kugutie na agent wana mwa DP mayavinyorie na makithie.
Agent wote walikuwa wamefukuzwa na wakaenda, kwa hivyo hakukuwa na agent yoyote wa DP.
So, is it you who gave information to the chief agent as to what was happening in Gitiburi, or it was somebody else who gave him information?
Riu nivo uraurua niwe wavere chief agent report kana uvoro uria Gitiburi kurathie na mbere kana ni mundu wingi ngurani?
Ana ni namuvurire ni navurie mwenye binafsi namuvurire.
Mimi binafsi nilimpigia huyo chief agent.
Na ndicika kwengi mavurire.
Na siwezi elewa kama kuna wengine walipiga simu.
You mentioned the fire incident at Gitiburi. I want you to tell us what time this happened, the fire incident.
Nwaririe iguru ria mwaki kuria Gitiburi. Mwaki watumukire ku Gitiburi. Urerwa utaririe watumukire thaa ta thaa cigana uguo?
Kindu thaa 11 na kindu 45 uguo na 45 anako ndie na thaa weni thaa 11 mbituku na nuthu nuthu ya mbituku.
Naeleza kwamba hiyo moto ilitokea mwendo wa saa 11:30 hivi.
Nusu ilikuwa imepita, kwa hivyo na 40 something huko.
Saa 11:30 na ilikuwa imepita. So ni kama saa 11:40.
So this was during the time the PO had told you and the others in the former polling station now being turned into counting room to take a break, a short break.
Riu thaa icio ni riria mweritwe muthie break.
Mwaki watumukire twauma mburiki andu mauma mburiki macoka thiini.
Moto ilitokea.
Mburiki ya nthiru makinacoka thiini.
Break time ilikuwa imeisha na tukarudi ndani ndio moto ikatokea.
So by the time the fire is happening, you're already inside?
Koguo mwaki ukiumira we wari ndari?
Ndiae thiini na ari bara mbugire twarungamite nja.
Sikuwa ndani kabisa, nilikuwa mahali naeleza kwamba tulikuwa tumesimama hapa nje.
From where you were, were you able to see what caused this fire?
Riu baria wari ni wavotire kumenya ni ndui, ni wavotire kuona ni ndui kia tuma mwaki umira?
Nitwonaga tondu ni ta ava na tabu ndicari koguo ava no vote kuona ku ndari kurathi mundu arungamite ava na ni kama agwatagia karaba icio.
Niliweza kuona na tuliweza kuona kwa sababu haikuwa mbali sana, ilikuwa kama mahali amesimama na hapa kwa dirisha, so ungeweza kuona pale ndani wakati walikuwa nawasha those lamps.
So you can be able to see very well.
Koguo nungiavotire kuona wega. Angeweza kuona vizuri.
So what caused the explosion? Was it the falling of the gas lamp, or was it because the IEBC official opened the gas lamp, like I heard you say?
Riu ni ndu giatumire mwaki utumuke ni tondu karavai kana karavai gaka ni kagwire nthi kana ni tondu obici uyu wa IEBC kana obici uyu wa IEBC ni wageragia gukunura ni ndu giatumire?
Niwe wageragia gukunura.
Eh?
Niwe wagakacaga kana ekaga atia, no wanyitanyitaga uguo wagakigwa kana gwathire atia uguo tu.
Naeleza kwamba huyo IEBC official ndiye alikuwa anajaribu kukaza hiyo lamp, alafu akaona tu moto.
So the gas lamp never, never fell so that it could explode.
Koguo ta iyo ndiagwa niguo ivote gutumuka mwaki.
Ni agwire tondu anyitite uguo karekirie atumukire akinarekia.
Alikuwa ameishika, alafu wakati ili explode akaiachilia ikaanguka.
You also allege to have been assaulted, and I want you to tell the Honorable Court this assault occurred where?
Acio maratuika ni maribirwo kana kwari na mbara. Uta yes. Rudia swali wakili. Kama
Were you assaulted anywhere in this polling station or in this area of the polling station or in its adjacent neighborhood?
We ni wavotire kurivwa?
Nie ndiarivwa.
Mimi sikuwa assaulted, sikuchapwa.
Marivaga ma agent.
Walikuwa wanachapa agents.
Now you say at some level, the DP agent handed over to you his notebook, right? Did I hear you say that?
Kwa vandu ugire agent wa DP ni wakunengere kabuku gake.
He handed over to you his notebooks because he was fearing to be accosted.
Ati agent wa DP ni wakunengererie kabuku gake ni tondu ni wetigagira avota gucunwa kana.
Niguo.
Ni kweli huyo agent wa DP aliweza kunipatia kitabu yake kwa vile alihofia anaweza nyang'anywa.
Is this inside? Is this happening inside the counting room or outside the counting room?
Rwa uranengerwa kabuku maundu acio ri marekika uranengerwa kuria gwa gutara kura kuria ndari kana na gukunja?
Nja kura itianyambire gutarwo indi uria mwaki wakanaga ni nja.
Hiyo wakati kura hazikuwa zimeanza kuhesabiwa, nilikuwa pale nje na ndipo moto ilikuwa inawaka.
Were you yourself immune to being subjected to the violence? Were you immune from the violence yourself as Simon Namu?
Weta Simon Namuka wari ndungiavotire gucika kana gukorwa uri thiini kurivwa kana thiini wa violence kana thiini wa mbara iyo igitumuka?
So
Nathiite nanengerwa kabuku ti kana uraga ni mbara. Atoraria.
Uraurua niki? Okay, aya maingi ni mararivwa, we ndwarivwa niki? Yani
Agent nio marivagwa. Andu aria mambire gwata mbere ni ma agent nio mambire marivagwa.
anaeleza kwamba
Matiarivaga public tondu public mari engi muno. Mambiririe na agent nio mambire kwamba kurivwa.
Anaeleza kwamba agents ndio walikuwa wanachapwa, hawakuwa na attack public.
Na andu mataria Kimbere.
Na wale watu ambao hawangeweza kuongea kwa lugha ya Kimbere.
How would you describe the fire which ensued after the gas lamp has exploded? Is it small fire? It was huge fire which caused fear and commotion.
Riu mwaki uria watumukire ungiutariria atia mwaki ucio wari mwaki munene kana wari mwaki munini uria ungiaretire ungiavotire kurete guoya ungitariria atia iguru ria mwaki ucio?
Ndwai munene anakorwo ni gwakwa nyomba ningiaurutire aini.
Anaeleza kwamba hiyo moto haikuwa kubwa, hata ingekuwa kwake kwa nyumba angeweza kuitoa yeye peke yake.
Did you see people running away from that fire, from the polling station? That is from inside the polling station.
Niwonire andu magitorokera mwaki ucio kuma kuria ndari?
Ni maumire.
Ni kweli watu walitoka kutoka kwa polling station.
But nonetheless, it was very small fire, according to you.
No kulingana nawe wali mwaki munini.
Muno.
Kulingana na mimi ilikuwa moto kidogo.
And this fire, did it affect the premises in any way? Did it burn on the wall? Did it attach soot to the ceiling, according to you?
Kulingana nawe mwaki ucio ri niwavutirie ruthingo kana kuvutia kuria ceiling?
Wabutagia bandu ta aba uguo.
Ilikuwa inaguza mahali ambapo anaoneshana.
I see, okay.
So it was about his height.
Toguri wega nawe torasha waku.
Wende wikinya ta aba ilikuwa inaenda tu hivi. Ilikuwa inaenda ati hivi, ilikuwa inaenda ka straight line hivi. Juu ni ile kashimo kalikuwa kanatoa tu hivi. Ilikuwa inaenda ka line tu kamoja hivi.
But you do confirm that this is a gas lamp. It is using gas. It is relying on gas, which if it is moving, it can even move with the air. It can move on the air. It can hang on the air, and the fire can actually come like it is flying.
Nurerewa kana mwaki uyu watumagira ngasi ati na nothie ukithira wikarite ta vau yerari tondu ni mwaki wa ngasi.
Ndwekara wagenda karaini uguo tu.
Nasema ya kwamba hiyo moto haikuwa inakaa kwa hewa, ilikuwa tu inaenda kwa line.
That's all. That's all, my lord.
Further cross-examination?
Yes, my lord. Simon Kariuki Namu. Nataka uonyeshwe affidavit yako. Mimi naitwa Gachuba,
Nakujua.
nawakilisha Leo Wamuthende.
Nakujua wewe. Tulikuwa tunakuja kampeni wangu wewe.
Asante.
Tulikuwa tunashinda kwako mbeleni.
Okay. Hiyo ni vizuri. Kwa hivyo ulikuwa supporter wa Leo Wamuthende?
Hapo kitambo hata tulikuwa tunakuja kwako. Tunapeana simu hapo kwa ngine. Siwe nikasova. Mbele sawa.
Ndio nakuuliza, ulikuwa supporter wa Leo Wamuthende?
Kitambo.
Kitambo.
Mbeleni siasa ikianza.
Ulihama lini?
Hapo hapo tu katikati.
Ulihama kwa Wamuthende lini?
Nilihama tu hapo katikati.
Aha. All right. Kwa hivyo Wamuthende ndiye alikuwa candidate wako mwanzo.
Nilikuwa wake mwanzo mwanzo.
Very good.
Hata familia yetu yote iko kwa Muthende.
Ndio.
Walikuwa anashinda kwako.
Ni wewe tu ulihama. Wewe tu ndio ulihama ukaacha Wamuthende.
Ndio nilihama.
Aha. Ukaingia kwa Karish.
Niliona yana manifesto mzuri.
Ah, very good. All right. Very good. Sasa nataka tuangalie affidavit yako,
Wakili arenda turorie affidavit ino yaku kana mwivito uyu waku.
na kabla tuangalie, nataka uconfirm ama udhibitishie koti kama ulikuwa agent ama ukuwa agent wa Karish.
Mimi sikuwa agent.
Ulikuwa voter.
We wari muikia wa kura tu.
Na mwiki wa kura tu na chief campaign wa Karisi mwana wa Gitiburi.
Mimi nilikuwa just a voter na nilikuwa chief campaigner wa Karis upande wa Gitiburi.
All right. Tuende paragraph 3 of your affidavit. Sylvia utamsomea.
Paragraph 3 of the affidavit of Simon Kariuki Namu.
Tuanze na statement number 1.
Yes.
Paragraph 3.
That I was there at the time the polling station was opened.
Let's start from there.
Ati wari vau polling station ikivingurwa.
Ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
Nego saa 12 nilikuwa hapo.
Kwa hivyo sasa umebadilisha.
6 nilisema 6 nilikuwa hapo, lakini nilivoti saa 1 ndivyo nilisema.
So ulihakikisha vile ilikuwa inafunguliwa?
Iki 6 nilikuwa pale.
Alright. Nini ilifanyika 6?
Masaa 6 vile ilifika, walifungua tu nini polling station.
Nini ilifanyika? Kufungua means what? Walifanya nini?
Marikia kuvingura ni ndu kiathire na mbere.
Gutio twathire na mbere no kandu mambirie gwikia kura tu.
Okay.
Hakuna kitu yoyote iliendelea isipokuwa watu tu ndio walianza kupiga kura.
Alright. Kabla tuendelee, umesoma mpaka wapi, Kariuki?
Class 8.
Namo, class 8. Ulimaliza class 8 mwaka gani?
Wathiririe class 8 mwaka uriku?
90, 95 hapo, 95 hapo. 95, 95 hapo.
95.
Ni zamani, siwezi kumbuka sana.
Okay. Na hii affidavit uliandikisha wapi?
Affidavit ino yaku wandikirwo ku kana wandikithirie ku?
Kanyuambora.
Hii affidavit niliandikisha Kanyuambora.
Sorry?
Ati Kanyuambora.
Ulikuwa mbele ya wakili? Huyo wakili ako hapa kotini?
Uraurua kana mukiandikithia affidavit ino wari mbere ya wakili, wari kwa wakili.
Na onthe mayaba niramona.
Na wakili ucio ari guku igoti-ini niguo uraurua?
Onthe ndari umwe mari engi.
Anasema wakili hakuwa peke yake, walikuwa wakili wengi na anawaona.
Walikuwa ngapi?
Mari egana?
Angi atano atandatu nakuwe.
Walikuwa kama watano ama sita hivi.
Kwa hivyo hii yako mliandika na nani?
Ino yaku andikire mbere ya wakili uriku?
George.
George. Anasema ya kwamba hii yake alifanya mbele ya George.
George ni nani hapa?
George ni uriku hapa?
Tuoneshe George hapa ni nani?
Sio mwisho sio.
Ule wa mwisho.
Yule wa mwisho.
All right. Go to the last paragraph page. Last page. Hiyo muhuri hiyo ni wakili mgani?
Uraurua muvuri uyu uria ava thiini wa affidavit yaku ya wakili uretwo atia?
Julia kani Julia Wanjiru.
Julia Wanjiru.
Nasema hiyo muhuri ni ya Julia Wanjiru.
Uliona Julia Wanjiru hiyo siku?
Muthenya ucio niwonire Julia Wanjiru?
Ndia mwana kani tu.
Mimi niwonire Julia Wanjiru?
Ulimuona ama hukumuona?
Jane, I think mbizi no etagwa Jane, haikuo Jane. Newe haikuo. Nilimuona.
Jane.
Nilimuona Wanjiru huyo.
Jane Wanjiru. All right. So ulipoandika hii ulisomewa vile umeandika?
Warikia kwandikithia affidavit ni wathomerwo uria wandika? Nilisomewa vile nimeandikisha.
Yote ilisomwa
Maundu macio mothe wandikithirie ni mathomirwe.
na ukakubaliana nayo.
Haya yote yalisomwa na ugitikania naguo na nikakubaliana na hii affidavit.
Kwa hivyo ile yote umesema hapa ni ile imeandikwa hapa ni ukweli.
Koguo maundu macio mothe mandike thiini wa affidavit ino ni mauma.
Kabisa.
Ulisoma na ulisomewa na ukakubali.
Ni wathomerwe na ugitikira. Niliweza kusomewa na nikakubali.
Haya, sasa tuendelee basi. Sasa turudi pale paragraph 3.
Koguo tucoke muraini wa kathatu.
Msomee Sylvia.
That I was there at the time of the polling station was opened. There were two agents in my polling station and I was thus advised only the other agent, Michael Mureithi Njue, would be accepted as an agent for Democratic Party of Kenya.
So, okay, tuachie hapo. Hawa agent wawili walikuwa wa candidate mgani?
Wa DP.
Wa DP. Ni nani na nani hawa agents?
Agent aya iri ni uriku na uriku?
Na Gilbert Kiringa na Michael Mureithi.
Kulikuwa na Gilbert Kiringa and Michael Mureithi.
Hao ndio walikuwa agents.
Macio nimo mari agent. Hao ndio walikuwa agents.
All right. Soma hiyo the next paragraph sentence.
The one which starts with I.
Yes.
I did not sign the polling station diary. Only Michael Mureithi signed as an agent.
Kwa hivyo Michael Mureithi ndiye alisign, wewe hukusign.
Mi singesaini juu sikuwa agent.
Koguo ni Michael Mureithi wasainire, we ndo asaina.
Neke wasainire tondu ni ndiari agent ndiari njaine.
Michael Mureithi ndiye alitia sahihi kwa vile yeye ndiye alikuwa agent, mimi sikuwa agent.
Alright. Naomba wakili wako akuoneshe makaratasi ya form 35A ile ya IEBC, page 73 and 74. 73 and 74. Umesema nani alisign makaratasi ya IEBC?
Wauga nuri kwa sainire maratathi ma IEBC?
Acio ni mabati gusaina ma agent.
Nani? Sema jina.
No.
Apari irene aba kana
Uraurwa nuri kwa sainire maratathi ma
Umesema nani alisign kama agent wa DP?
wauga nuri kwa sainire ari ta agent wa DP.
Michael Muriithi ni wabati gusaina mena Gilbert.
Michael Mureithi.
Michael Mureithi wakiwa na Gilbert ndio walifaa kutia sahihi.
Twende page 73.
Turi page 73 riu.
Iko jina ya Michael Mureithi hapo?
Aba bena ritwa ria Michael Mureithi.
Ritiebo tondu maya binyorie thaa ici.
Hapa hakuna jina ya Michael Mureithi kwa vile walikuwa wamefukuzwa.
Twende 74. Kuna jina ya Michael Mureithi?
Page 74. Kuna ritwa ria
Batire mona
Haipo.
hakuna jina ya Michael Mureithi.
Na sasa umesema hii affidavit yako ni ya ukweli.
Na riu auga affidavit ino yaku ni ya uma.
Na ulisema only Michael Mureithi signed as an agent.
Na ni ugite ati no Michael Mureithi weka wasainire ari ta agent.
Tuoneshe mahali amesign vile umeongea kwa affidavit.
Kwa diary.
Ati wonie goti varia asainire.
Kiuria kiu naoragua mwena wa diary.
Hiyo swali nilikuwa naulizwa kwa upande wa diary.
Sio results.
Ti resort na sio results.
Acha, acha.
Okay. All right.
Ulisign diary?
Wewe wasainire diary?
Hapana. Eka, eka.
Mimi sikutia sahihi kwa diary.
Okay. Haya. Uchaguzi uliisha saa ngapi? Twende paragraph 4,
Kithurano kiathirire thaa cigana?
Thaa 11.
paragraph 5.
Uchaguzi ulikamilika saa 11.
Msomee hiyo paragraph 5.
Paragraph 5, that the voting closed at 5 p.m. The presiding officer told us that there were no counting and tallying, which was to begin before CS Ruku arrived. We went for a small break, then went in as agents, including the ones that were outside there during the day. Ati urauga wike wa kura warikire thaa 11 nake presiding officer akimwira guti gutara gwa kura gukuthii na mbere mbere ya CS Ruku akinyite.
Let me ask you first.
Nivo mwathiire break nini mugicoka ndari muri ta ma agent pamwe na aria mengi mari nja muthenya.
Okay. Huyo presiding officer ni nani?
Presiding officer uyu ni uriku?
Ndimwicire turake party ya madam.
Simjui kwa majina lakini alikuwa madam.
Gitibori ilikuwa na station ngapi?
Gitibori ari na station cigana?
Igiri.
Gitibori ilikuwa na stations mbili.
Sasa mmoja ndiye alitoka nje kuwahudhuria.
Riu mwene waukire vau nja kumwariria.
Onthe guti utaria.
Hivyo ndivyo umeandika?
Wote waliweza kuongea. Uguo niguo wandikite?
Nandikire presiding officer PO no aumire nja. Akiuga ni mavinga gituo.
Nimekuuliza kama wote walitoka ama ni mmoja.
Uraurua kana ni monthe maumire kana no umwe?
Umwe atangacire no andu maumire onthe kinya acio angi at stream 1.
Mwenye alitoka ni wa station gani?
2.
Station 2. Huyo ndiye alitoka akawaambia mngojee Waziri Ruku afike. Okay. Okay.
Did you say he called the other one or who called?
Sorry, my lord.
Who caused the other one to come back in?
It says that the presiding officer told them that there will be no counting until the cabinet secretary arrived.
Okay.
Yes. So ni mmoja alisema, madam.
Umwe niwe waugire madam. Anasema ya kwamba mmoja tu ndiye alisema ambaye alikuwa madam.
Na unasema you went for a small break.
Na ukiuga ni mwathire break nini?
Mbureki yathiwe kinya aria menja ni magendaga nitwathire.
Wewe ulisema mlienda break kutoka wapi?
Break, watu wakienda break, hata sisi wenye walikuwa nje tulienda break.
Acio mai thiini naragiriria acio mai thiini mathire break anathi twarungamite tukiuma vu twarungamite tukithii break anathi.
Nilikuwa namaanisha
Alright.
Ngo nja tukuthie break anai.
wale walikuwa ndani, nilikuwa namaanisha wale walikuwa ndani waliweza kwenda break, na pia sisi ambao tulikuwa pale nje pia sisi tukaenda break.
Sikiza vile unasema. We went for a small break. Okay? Then went in as agents.
Thikiriria uria urauga thiini wa maratathi amwe wandikithitie ati ni mwathiire break nini na mugicoka ndari muri ta ma agent.
Paragraph 5. Ni walisema hivyo?
Ndari ni aba twari nja ti ndari.
Ni wao, ngoja bwana. We went in as agents.
Ati mugicoka ndari muri ta ma agent.
Umesema ulisomewa hii kitu na umekubali ilikuwa ukweli. Hivyo ndivyo ulisema?
Ni naragiria on behalf ya maagent kinya macio mengi.
Wauga ni wathomerwe ya.
Ti mavitia.
Sio makosa.
So kwa hivyo mliingia ndani kama agents.
Koguo ni mwengire ndari muri ta agent.
Mpana. Mundu acokaga varia ari. Akona ai vau nja ngicoka vo ringi anda njoke vo.
Hiyo si kweli, kila mtu alikuwa anarudi mahali alikuwa.
Mbureki ni yathira.
Kama ulikuwa pale nje, unarudi
Na yote ni break.
Alright.
pale nje.
Na yote ni break hata ule ako nje ako break.
Sawa. Unajua nakusomea vile ulisema na umesema ulisomewa na ukakubali hivyo.
Ni kweli.
Na hiyo ndio ukweli. So unasema we went for a small break then went in as agents.
Urathomerwo uria wandikithirie na uria urauga ni wathomerwe na ugitikania naguo ati wandikite ati mwathiire nja, ni mwathiire break nini na mugicoka ndari muri ta ma agent.
Ni macokire.
Ulisomewa hivyo?
Ni wathomerwo vau?
Ndiye naelewa wega.
Sikuweza kuelewa vizuri.
Sasa umeelewa.
Naragiririe kwa acio ingi.
Sasa umeelewa.
Riu ni werewa.
No ndiatonya thiini.
Ngoja swali.
Nimeelewa lakini sikuingia ndani.
Ngoja swali. Sasa umeelewa vile utatupilia hii mbali.
Tunaendelea nayo.
Tuendelee nayo. Kwa hivyo ulikuwa agent.
Kabisa. Hapana.
Ulielewa uliandika nini?
Niwereirwe ni ndu wandikithirie wandikire? Nilielewa nini niliandika.
Okay. Tuambie ulielewa uliandika nini?
Wereirwe wandika atia?
Tuambie vile ulielewa.
Nereirwo atiriri, riria piu atangazire maagent maria mai thiini mathie mbureki vamwe nao mathie mbureki anai ndathire mbureki nitwathire mbureki anathi twari nja tukiuma vu twarungamite turoretie thiini tukiamba kuthii na kuu uguo tugicoka ringi aria mai thiini magicoka thiini ringi tugitigwa vu aria marungamite nja tutiari tutonyete bonthe tondu vai na andu makiria ma igana ria kindu.
Mimi nilielewa kwamba wakati Pio alitangaza kwamba tuko break, wale walikuwa ndani walitoka wakaenda break, na pia sisi wenye tulikuwa tumesimama pale nje pia tukaenda break. Na tulipotoka break kurudi, tukarudi mahali tulikuwa na wale walikuwa ndani wakaingia, kwa vile pale nje tulikuwa more than 100 people.
Kwa hivyo hii sio ushahidi yako.
Koguo ute wira waku
Wira wakwa
ni ushahidi wangu.
So tuchukue hii na hiyo yenye unasema yote pamoja.
Koguo twacio wandikithirie noguo watariria iri wira waku
kabisa.
Na yote hailingani.
Na cionthe itiratwarana uria watariria noguo wandikithirie itiratwarana.
Tuchukue gani?
Urenda
Cionthe.
Hatuwezi chukua yote.
anaomba ushahidi ile iko kwa affidavit na vile amesema ichukuliwe yote kama ushahidi.
Hatuwezi chukua yote. Hatuwezi chukua ya affidavit na vile unasema juu ziko tofauti kabisa. So amua ni gani tutaenda nayo.
Urerwo wamure ni iriku igoti rikubuata kana uria tukubuata ni tondu
Vile unasema saa hii ama hii affidavit. Ni gani unataka tufuate?
uria ugite thiini wa affidavit kana uria watariria mbere ya igoti.
Uguo nirataririe thaa ino niguo tondu mbureki ndiagire tugitigwa turungamite vu turorete.
Okay. Sawa. Sasa tunachukua venye unatuuliza. Kwa hivyo hii umewachilia mbali.
Ino no gutigana nayo.
Eka.
Hapana, sitatupilia mbali hiyo paragraph number 5.
So utaenda na yote pamoja.
Koguo ni ithie vamwe.
Hivi.
Hii inasema hivi na ingine pande hii.
Hivi guo.
Yote tofauti.
Sawa.
Anasema ziende pamoja.
So ulikuja hapa kuambia koti nini?
Yes.
Ulikuja hapa kuambia koti nini?
Ukire guku kwira igoti atia? Kwi.
Uguo kwagenda.
Nilikuja kueleza koti vile kuliendelea.
Lakini hutaki kuendelea na hii. Unataka kuendelea na hii na hii unasema ya sahihi. Zote pamoja.
Riu urenda kuthii na mbere na uguo wandikithirie na nginyagia Uria watariria mbere ya igoti.
Cionthe no undu umwe, no undu umwe. Guo ni atairie naguo ni auga no undu umwe.
Yote ni the same vile naeleza na pia yenye iko kwa affidavit.
Nundu break tulienda wote.
Kwa vile hiyo break tulienda sisi wote.
All right. So then we take it. So we go by the evidence of paragraph 5. Okay?
Koguo tuthie na wira uyu wandikithitie thiini wa laini yaku ya gatano.
Sawa sawa?
Tuthie.
Twitikanie noguo nocio.
Tuthie.
Tuende na hii vile umeandika paragraph 5. Sawa sawa?
Igoti ritikanie na uria wandikithitie thiini wa laini yaku ya gatano iri ta wira waku.
Yes or no?
Right.
Yes or no?
No.
Kwa hivyo hii umewachana nayo.
Uu ni watigana naguo.
Nditiganite naguo.
Kwa hivyo tuchukue hii sasa.
Sijawachana nayo.
Tarwerwa ngurani.
Kwa hivyo sasa tuendelee na hii yenye uliandika.
Tuthie na mbere kana igoti riamukire wira uyu waku uria wandikithirie niguo wira waku.
Turereanwa ngurani.
Tunaelewana tova kuna kurathomerwo uria wandikithirie.
Tunakusomea venye uliandika. Hakuna mambo ya kuelewana. Tunasoma vile uliandika. So nakuuliza tuendelee na hii vile uliandika ama tuachane nayo?
Tuthie na mbere na wandikithirie ni wathomera uria wandikithirie.
Koti ichukue hii kama ushahidi wako.
Igoti ritikanie noguo wandikithirie ukorwo niguo wira waku.
Asante.
Anakubali koti kubaliane na paragraph 5 kama ushahidi wake.
Now that we go by paragraph 5 where you say you are an agent.
Hapana.
You know, hatuko hapa kwa kufanya mchezo na wewe. So let's see, let's go to page 73 again. We are not here for games, eh?
Urerwa tuti ava kuthaka.
We are in a serious business. So kama ulikuja mchezo, hiyo utaenda kucheza mbali. Twende page 73. Please, Waduta, we have an interpreter. Allow her to do her work.
This is not interpretation work, this is showing the document.
Tusomee number 3, page 73. Jina ni ya nani hapo?
Urerwa page 73 ni eno ututhomere ritwa number 3 ni riau.
Simon K. Namo.
Amesoma kwamba jina ni Simon K Namo.
Agent wa chama gani?
Ni agent wa kiama kiriku?
DP.
Agent wa DP.
ID number yenye imeandikwa hapo?
Namba yake ya kibande, namba ĩrĩa mandike vau ya kibande.
Nero.
Soma bwana.
Thoma.
Soma namba.
12880354.
Soma vizuri, koti inaandika vyenye unasema, na nimekwambia mchezo hautafanya hapa. So soma namba vizuri.
12 12880354.
Soma namba ya simu.
0725 460070.
Twende page 74. Number 1 ni nani hapo? Soma jina.
Simon Kariuki Namo.
Hiyo ni wewe.
Jina ni yangu.
Soma namba ya ID.
12880354.
Namba ya simu.
0725 460070.
Na ulikuwa agent wa nani?
DP.
DP. Kwa hivyo kuna tofauti ya hizo form mbili na paragraph 5 ya affidavit yako?
Kuna tofauti.
Alright. Hiyo tofauti tutaelezea. Now, presiding officer Gitibori 1 alikuwa anaitwa nani?
Presiding officer wa Gitiburi 1 etagwo atia?
Ndimwĩceretwo.
Simjui kwa majina.
Unamjua?
No mwese?
Amoni ekandi ana ndingĩkorwo yake thaa ino.
Andi sai siwezi mtambua,
But ya madam.
Yeye anakujua?
lakini alikuwa madam.
Yeye anakujua?
No gwese?
Ndangĩkorwo mbeca icio ndio naye waire cia gwetu.
Huyo sioni kama ni wa area ya kwetu, kwa hivyo hanijui.
Kwa hivyo hakujui. Sasa tuelezee alitoa wapi ID yako na telephone number yako?
Riu arutire ku kibande giaku na namba yaku ya thimu.
Andu othe mandikitwo vu tukorwo vamwe. Anai
Please answer my question. Where did she get your ID number and phone number?
Arutire ku namba yaku ya kibande na ya thimu.
Ndisi.
Mimi sijui mahali alitoa namba yangu ya kitambulisho na pia nambari ya simu.
Twende Gitibori 2. Presiding officer ni nani? Unamjua?
Presiding officer wa Gitiburi tu no mwese?
Tu niwe mbisi wa wanu ndimwisi. Tu ndimwisi anake ndimwisi.
Unajuaje? Okay.
Pia presiding officer wa Gitiburi 2 simjui.
Yeye anakujua?
No gwese
Ndandikuona mbeci.
hawezi kuwa ananijua.
Sasa na yeye alitoa wapi namba yako ya ID na telephone number?
Riu nake ucio arutire ku namba yaku ya kivande na namba yaku ya thimu?
Ndise kuria arutire.
Sijui mahali alitoa namba yangu ya simu na pia nambari yangu ya kitambulisho.
Okay. Umesema nani alisign diary?
Wauga nuri kwa sainire diary?
Michael Muriithi
Michael Mureithi ndiye ali Eh?
na Gilbert Kiringa. Michael Muriithi na Gilbert Kiringa.
Michael Mureithi and Gilbert Kiringa ndio walitia sahihi kwa diary.
Uliona wapi hiyo diary?
Hiyo diary wameonire ku?
Na ivo magisainithua kiroko.
Nilikuwepo wakati walikuwa na sign asubuhi.
Kama nani?
Male masainaga mali ta aliko?
Ma agent ma DP.
Walitia sahihi kama DP agents.
Kwa hivyo wewe hukusign diary lakini ulisign results.
Koguo ndo asaina diary no resort no asainire.
Guti kindu nasainira na results.
Mimi hakuna chochote niliweza kutia sahihi pia hizi results.
So umeelezea koti kwamba hiyo taa ilianguka na ikasababisha moto, kweli?
Wataririe guti ati ta iyo ni yagwire na mwaki ugitumuka, niguo? Ni kweli taa ilianguka na ikasababisha moto.
Watu wakapiga nduru na wakatoroka.
Andu makiuga mbu na magitoroka.
Ni kweli?
Ni kweli watu wakapiga nduru na wakatoroka.
Wewe ulikuwa wapi saa hizo?
Thaa icio we warĩ kũ?
Nja.
Kwa wakati huo mimi nilikuwa nje.
Nini ilifanyika kwa ballot box wakati wa hiyo moto?
Mwaki waumira ni ndu kiathire na mbere kana ni ndu giekikire ballot box kana ithanduku ria kura?
Mwaki waumira andu acio maukire andu mauga mbu acio maukire na CS maukire makirona box makinaruta kuu makinatwara ngari-ini.
Wakati moto ilitokea, wale watu alafu watu wakapiga nduru, wale watu walikuja na CS ndio walikuja wakachukua ile sanduku ya kura na wakapeleka kwa gari.
Kwa hivyo ballot zilitolewa kwa hiyo room yenye ilikuwa na moto wakati CS aliingia.
Koguo ballot kana box yarutirwe kuria rumu riria ari na ira yari na kura yarutirwe rumu riria CS yakinyire. Ni kweli ballot box ilitolewa pale wakati CS alifika.
Okay. Sasa tuende paragraph 7 basi.
Tukuthika mubarika mugwanja.
Kumbuka umetuambia ballot box zilitolewa zikawekwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa ya nani?
Ndisi.
Pauga ballot ni ciocirwo na igitwarwa ngari-ri. Ngari iyo yari yau?
Ndisi.
Sasa tuende paragraph 7.
Anasema ya kwamba hajui hiyo gari hajui hiyo gari ilikuwa ya nani.
Tuende paragraph 7 sasa. Msomee vile amesema.
Twi thiini wa mubari wa mugwanja wa affidavit yaku. I read it that shortly thereafter a crowd of people led by CS Ruku stormed into the polling station with
Yes. Shortly thereafter. Wakati moto imefanyika, si ndio? Ndio Ruku akaingia. Sawa?
mwaki warikia gutumuka nivo Ruku aukire. Ni kweli.
Very good. Yes, go on.
A crowd of people led by CS Ruku stormed into the polling station with rungus and
Miti.
Machetes.
machetes.
Yes, go on.
The ballot box was thrown outside the polling station classroom.
All right, let's stop there first. The ballot box were thrown outside.
Outside the polling station classroom.
Hivyo ndivyo umeandika. Sanduku zilitupwa kutoka.
Wandikite ati ithanduku ria kura rigitewa nja ya kirathi kana kumagia kuria riari rigitewa nja ya kirathi. Uguo niguo wandikithitie.
Nure.
So which is which? Kutupwa nje na kuwekwa kwa gari.
Riu ri ni atia kwathire na mbere, ni kwa ithanduku riri riekirwe nja kana ni kwa riatwarirwe ngari-ri?
Riambire rigiocwa rigikua nja rigicoka rigiocwa ringitwarwa ngari-ini.
Kwanza hii box ilichukuliwa ikatupwa nje, then ikachukuliwa ikapelekwa kwa gari.
Nani aliitoa nje?
Nuri kwatere nja, nuri kwarutire nja?
Squad iyo yaukire andu acio maukire Ndingivota kumenya ni uriku tondu kulikuwa na ekaeka.
Nani? Nani alitoa? Okay. Okay.
Siwezi jua nani alipeleka nje kwa sababu kulikuwa na heka heka.
Okay. So unasema you can read the rest of the.
I tried to rescue the Safina party agent as he was being roughed up by CS Ruku and his gang.
So huyu CS Ruku alikuwa wapi? Hii mambo yote akifanya alikuwa wapi?
OCS Ruku maundu ama monthe agika ariku?
Ai vau nja.
CS Ruku alikuwa pale nje.
So he was not in any of the two stations.
Koguo ndari kuria thiini wa station wa yonthe.
Ndatonya kuu kwavuranagirwa kura ni nja vau nja.
Hakuingia kule ndani mahali kura zilikuwa, alikuwa hapo nje.
Please confirm that CS Ruku did not enter either station 1 or 2.
Ati confirm kana uthibitishe ati CS Ruku ndangira room 1 kana room 2.
Ndengera.
CS Ruku hakuingia kwa either room 1 ama room 2.
Asante. Huyu Safina agent ni nani? Anaitwa nani?
Agent wa Safina etagwo atia?
Ndimwisi namwonere vau ndiamwisi. Ni mugeni.
Huyu agent wa Safina simjui, alikuwa mgeni, nilimjulia pale.
Ai mugeni.
Okay. Twende paragraph 10. Msomee paragraph 10.
Paragraph 10, that later on, CS Ruku demanded that the ballot boxes be brought to one class. One of the boxes emerged from amidst the crowd and given to CS Ruku, who gave it to IEBC officials. CS Ruku demanded that the votes be counted and tallied.
So hii box unasema ilitoka wapi?
Ugete atĩrĩrĩ thĩinĩ wa paragraph 10 nĩguo vote kuelewa atĩ CS Ruku nĩ wacokire akiuga ballot box iretwo thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe na box ĩmwe ya kura nĩ yaumanire kũrĩ kĩrĩndĩ kana kũrĩ andũ na ĩkĩnengerwo CS Ruku, nake agĩcoka akĩnengera officials kana maabitha ma IEBC, na CS Ruku akĩathana kana akiuga kura itarwe. Ũguo nĩguo paragraph 10 ĩratarĩria.
Niguo.
That is true according to paragraph 10.
So kwa hivyo sanduku ilitolewa wapi?
Koguo ithandũkũ rĩaumire kũ?
Ithanduku rikua nja riacokire rikigwa ngari-ri niguo acoke kwathana riu irutwe itarwe.
Hii sanduku iliporushwa nje ilirudi ikawekwa kwa gari, na ndipo alisema ya kwamba CS Ruku alisema ya kwamba irudishwe ili ziweze kuhesabiwa.
Na juu ulikuwa pale, nani alipea Ruku?
Na
Si hapo ni nyumbani kwenu? Hapo Gitibori ni nyumbani?
Gitibori ni muciĩ kwenyu?
Nani alikuwa anapea CS Ruku hii sanduku?
Nũrĩkũ wanengagira CS Ruku ithandũkũ rĩrĩ?
Ndingivota gutariria tondu vai na ekaeka nyingi muno.
Siwezi weza kueleza kwa vile kulikuwa na heka heka mingi.
So Ruku alisema zihesabiwe akiwa wapi? Ndani ama nje bado?
Ruku augire itarwe arĩ kũ? Arĩ nja kana arĩ ndari?
Ari nja.
Ruku alikuwa nje.
Na wewe ulikuwa ndani ama ulikuwa nje?
We warĩ nja kana warĩ ndari?
Thaa icio ndiai mutonyu ana ndiai mutonyu.
Kwa wakati huo sikuwa nimeingia, nilikuwa nje.
Nilikuwa nje nari nja.
Na ulisema uliingiaje pale uliporudi saa 10?
Ugire wabotire gutonya atia?
Thaa 10 ngiti yai wazi guti mundu wagiragua gutonya.
Aha.
Hiyo mwendo wa saa 10 hiyo geti ilikuwa wazi, hakuna mtu alikuwa anazuiliwa kuingia.
Kuna mtu alikuwa hapa juzi last week anaitwa Ngari, Njeru Ngari. Unajua yeye?
Niwise Njeru Ngari araya kiumia kithiru.
Ni nani?
Anasema anamfahamu Njeru Ngari.
Kwako ni nani?
Ni chief agent, niwe wai chief agent wa DP mwena wa.
Njeru Ngari alikuwa chief agent wa DP.
Sasa chief, I mean, huyo chief agent huyo alikuwa hapa na akaeleza koti kwamba wewe uliingia ukijikinga vita.
Chief agent ucio ngari ari ava na akiuga ati we wavotire kuingira ukeria kwigita mbara.
Sasa na wewe umetuambia gate ilikuwa wazi. Ni lipi la ukweli?
Thaa 10 gutie na mbara.
Yeah.
Thaa 10 gutie na mbara. Thaa icio natonyire, thaa icio mwaria ugura thaa 10.
Hiyo saa 10, mwendo wa saa 10 hakukuwa na vita yoyote.
Kwa hivyo yeye alikuja kupeana story hapa.
Koguo ni rugano.
My Lord, if you may, because that's evidence already on record. If counsel can clarify what PW2 said, aliingia wapi? Because there are two places, in the polling center and in the polling station. What is he referring to? That's a nexus with what PW2 stated, so that the witness may understand ni kuingia wapi.
Allow him to answer the question. Wewe uliingia station ukiepa vita ama ulikuwa unaenda kushuhudia nini nafanyika?
Wewe wengire station ukithitha mbara kana kwa ni ndu kirathie na mbere.
Thaa 10 ni station no ti thiini. Thaa 10 tugeterere kura itarwe twi thiini na ndia ni gatwae kwa na andu aingi muno.
Mimi niliingia kwa station saa 10 na nilikuwa nimeenda kushuhudia kura zikihesabiwa ama kuangalia kura zikihesabiwa, na sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi.
Ulikuwa watu wengi. Asante. Sasa ukiendelea hapo namba 11 unasema kwanza hapo 10 ulisema uliona CS Ruku akisema zirudishwe. Sasa tuambie vile unasema hapo namba 11.
Number 11, that I was later to be allowed into the class stroke where I found the ballot box opened and the ballot papers having been counted and tallied. I had not witnessed the reopening of the ballot boxes, the counting and the tallying. I did not sign on Form 35A.
So wewe hukushuhudia ikihesabiwa. Haukushuhudia ikihesabiwa. Namba 11.
Niwonire ati ndwona kura igitarwa.
Kweli?
Ni uma kulingana na namba 11.
Namba 11 yako.
Igitarwa na ikuo na thiini.
Wakati kura zilikuwa zinahesabiwa nilikuwa ndani.
Kwa hivyo namba 11 kuna makosa.
Koguo kamubari gaka ga 11 kena mavitia.
Iko makosa?
Kangu taririo uria urauga namba 11 urauga na ithanduku ria kura riri vingure na ballot papers kana maratathi ma kura mari matare, ukinacoka ukinauga ndwonire kana ndwavotire kuona mathanduku ma kura makivingurwa na nginya igitarwa, na ukinauga ndwasaina form 35A.
Hiyo ni ukweli?
Ne
Nethere kura iri mbite niguo mbugite aba.
Wewe hukuona zikihesabiwa, ndivyo umetuambia.
ugite ava ndwona kura igitarwa,
Yani itiatarwa uria itaragwa kura. Na ni mbugire aba ingigua itiatarwa itaragwa uguo. Kaci yaongamire.
Kama unataka kubadilisha useme unabadilisha. Tunakusomea vile umeandika. Okay? Unataka kubadilisha?
Hapana.
So wewe hukuona zikihesabiwa.
koguo we ndwonire kura igitarwa.
Hivyo ndivyo umeandika hivyo. Ni kweli? Haukuona zikihesabiwa.
Ni uma ndwonire kura igitarwa?
Asante.
Ni kweli sikuona kura zikihesabiwa.
12 unasema polling station 2 ilikuwa inahesabiwa kukiwa na vurugu.
Thiini wa namba 12
Alafu unaendelea kusema Cabinet Secretary Ruku ndiye alisimamia ikihesabiwa.
urauga thiini wa mubari wa 12 ati station ino number 2, polling station 2, kura ciatarirwe kwina thagathaga nyingi na CS Ruku niwe waraugamirire kura icio igitarwa.
Hivyo ndivyo unasema?
Niguo.
Uguo niguo urauga?
Niguo.
Hivyo ndivyo uliona.
Uguo niguo wonire?
Kwa hivyo
Hivyo ndivyo niliona kulingana na paragraph 12.
okay. Kwa hivyo sasa umebadilisha ushahidi wako kwamba Ruku sasa ameingia ndani.
Ndai thiini.
Riu ni wacenjia wira waku ati Ruku ndari ndari.
Ndai thiini arungamite murangori.
CS Ruku hakuwa ndani, alikuwa amesimama kwa mlango.
So alisimamia zikihesabiwa akiwa nje.
Arungamite vu murangori.
Alisimamia akiwa nje.
Arugamirire ari nja.
Arungamite vu njake vu murangori.
Okay.
Anaeleza kwamba CS Ruku alikuwa amesimama hapo kwa mlango.
So ni nini alifanya?
Nindu ekire atia?
Alikuwa anafanya nini?
Nindu ekaga bau?
Akarungamite aroretie akionera igutarwa.
Alikuwa tu amesimama akiangalia vile zitahesabiwa.
Hakuna kitu kingine alifanya.
Guti undu wingi ekire.
Thaa ici gutirĩ ndekaga igitarwa.
Kwa wakati huo hakuna kitu kingine alifanya wakati zilikuwa zinahesabiwa.
Kwa hivyo pia alikuwa anaangalia kama wewe vile ulikuwa unaangalia.
Koguo wanake ni kuroria aroragia watoria nawe waroragia igitarwa. Pia yeye alikuwa anaangalia vile tu mshahidi alikuwa anaangalia zikihesabiwa.
Okay. Uko na shida gani kwamba zilihesabiwa kwa room moja?
Kwina thina uriku gukorwa kura ni ciatarirwe rumu rimwe?
Shida ni gani hapo?
Thina ni iriku gukorwa igitarirwa kura igitarwa thiini wa rumu imwe?
Zikihesabiwa kwa room moja?
Tondu tiguo indi ingi monaga igitarwa.
Ni kwa vile hiyo wakati mwingine huwa hasihesabiwi hivyo.
Unajua sheria yenye inazingatia haya mambo ya uchaguzi? Unaelewa sheria?
Niwici sheria iria irumagirirwa thiini wa ithurano? Mimi sijui sheria ambazo zinazingatiwa kwa uchaguzi.
Uliuliza presiding officer ni kwa nini wamepeleka room moja?
Ni wauririe presiding officer niki kura ciatwarwa rumu imwe?
Aca.
Mimi sikuuliza presiding officer ni kwa nini kura zilipelekwa kwa room moja.
Uliamua tu ni makosa.
Wewe waurire tu ni mavitia. Mimi niliamua tu ni makosa.
So nani alifukuza huyu agent wa Democratic Party?
Nuri kwengatire agent wa DP?
Mengatirwe onthe mengati
Nani alimfukuza?
Nuri kwa mwengatire?
ni CS amengatire.
CS ndiye aliwafukuza.
Soma paragraph 14.
Paragraph 14, the Democratic Party agent had been chased away by the goons.
CS Ruku ndiye good.
Niwe wae nao.
Uraurwo kana CS Ruku ni we wari goon.
Niwe wae nao.
So ndiye alifukuza agent wa DP.
CS Ruku ndiye alikuwa na wao. Niwe waengatire agent wa DP.
Andu acio nio mamengatire acio aukire nao.
Hao watu walikuja na CS ndio waliowafukuza.
Kwa hivyo si CS Ruku aliwafukuza.
Koguo ti CS Ruku amengatire.
Okay.
Sio CS Ruku aliwafukuza.
Najua wewe ni mtu wa hapo. Hao watu ni ulitambua nani kati ya hao walikuja na?
Na tondu wi mundu wa kuu, andu aya wavotire kumenya uriku?
Ageni nio mai engi.
Wageni ndio walikuwa wengi.
Ndio walikuwa wengi. Sasa hao wachache wa huko ni nani ulitambua?
Na mwashia nini mako nuri kwavotire kumenya?
Guti mundu ningiririkana nonire nondu uria kwai na kiria na hekaheka nyingi.
Alright. Ni sawa sawa.
Hakuna mtu yeyote anaweza kumbuka ambaye niliona kwa vile kulikuwa na heka heka.
Unaendelea hiyo paragraph 14 unasema signature ambazo ziko page 73 and 74 hii ya IEBC bundle ni forgery ama mtu alifanya ukarabati pale.
Ni forgery.
Eh?
Nimendere uguo tu.
Mimi naendelea ya kwamba hizo signatures zilikuwa forgery.
Zilikuwa forgery. Uliripoti kwa polisi?
Hapana.
Niwavurie ripoti ya yonthe thiini wa gituo kia borithi?
Eka.
Anaeleza kwamba hakupiga ripoti yoyote.
Kwa nini? Kwa nini hakupiga ripoti?
Wagire kuvura ripoti niki?
Namenyire rita tugiuka kwandika kiria affidavit ngiandika nio nonire.
Mimi nilikuja kugundua baadaye wakati nilikuwa naandika affidavit.
Ulijua tarehe 22 mwezi wa Disemba.
Uratuika wamenyire tariki 22 mweri wa Disemba.
Kutoka hiyo siku umepiga ripoti kwa polisi?
Riu kumagia tariki ino 22 Disemba mwaka muthiru niwavurire ripoti wa yonthe kwa borithi?
Ndiavura ripoti wa yonthe.
Mimi sikupiga ripoti yoyote katika kituo cha polisi.
Alright. Hii tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka uliopita uliona hizo result form, form 35A?
Ninonire tukiandika affidavit.
Tariki ino 22 Disemba niwonire result icio cia form 35A? Hiyo tarehe 22 niliweza kuona hizo results so that
Nani alikuonesha?
Wakili.
form 35A.
Nani alikuonesha hiyo form?
Wakili.
Nuri kwa kuonirie?
Wakili.
Wakili ndiye alinionyesha.
Una hakika?
Wina uma?
Una uhakika?
Wina uma?
Una uhakika?
Wina uma?
Una uhakika uliona form 35A on 22nd December 2025?
Asa.
Tariki 22 Disemba. Wina uma kana niwonire form 35A?
Result cia form 35A?
Nonirwe thimuri.
Mimi nilionyeshwa kwa simu.
Simu ya nani?
Simu yao.
Ya mheshimiwa.
Nilionyeshwa kwa simu ya mheshimiwa.
Mheshimiwa ni nani?
Mheshimiwa no?
Newton Karish.
Nilionyeshwa kwa simu ya Mheshimiwa Newton Karish.
So jibu lako ni gani? Uliona hiyo form 35A ama hukuona?
Rĩu macokio maku nĩ marĩkũ?
Namionire thimuri.
Nĩ wonire form 35A kana ndwamĩonire mũthenya ũyũ wa 22nd December?
Namionire.
Niliiona.
Nani alikuonesha?
Nũ ũrĩkũ wakuonirie?
Namionire thimuri ya wakiri, thimuri ya Newton Karish.
Niliweza kuiona kwa simu ya Newton Karish.
Okay. Na nikikwambia kwamba Karish hakuwa amepata hiyo form 35A hiyo tarehe, ungesemaje?
Na wakiri angĩgũtarĩria atĩ Karish ndarĩ mwonu kana ndarĩ na fomu ĩyo 35A tarĩki icio 22nd December.
Augire amionete thimuri. Amionete online.
Alieleza kwamba alikuwa ameipata, alikuwa ameiona online.
Alikuwa ametumiwa na agent.
Atumiritwo ni agent?
Guti agent wangiamutumire tondu gutia na agent.
Hakuna agent yoyote angemtumia kwa vile hakukuwa na agent.
Kwa hivyo vile agent hakuwa mahali tu angepata hiyo form basi ni kutoka kwa IEBC. Ni kweli?
Runa tondu agent ndari kuo koguo kundu kwingi kuria angiavotire kuona fomu ino ni kumana na IEBC. Niguo
Amionire online thimuri.
aliiona online,
Ya online thimuri.
ilikuwa online kwa simu.
Sasa vile uliona na ukasema ni forgery, ulipeleka hiyo document kwa document examiner ndio ujue kabisa hiyo signature yako ni forgery.
Na riu riria wamionire na ukiona ni forgery kana isainitwo ni mundu utari we, no wavotire gutwara document iyo kana karatathi kau kuri athuthuria aria mathuthuragia miandiko mavote kuona nima sainite signature, ni asainitwe signature tari yaku.
Ndiatwara tondu ndamenyete tugakomana igoti-ri.
Mimi sikupeleka kwa vile nilijua tutapatana kotini.
Ndamenyete tuthiite igoti-ri.
Okay. Sasa kwa hiyo paragraph 14 unasema umeattach hiyo form exhibit 2.
Na riu thiini wa kamubari gaka gaku ga 14 ni ugite ati unyitithanitie fomu iyo iri ta wira waku.
Tuoneshe hiyo form hapo kwa affidavit yako.
Na tondu ugite ni unyitithanitie fomu iyo na affidavit yaku, tuonie fomu iyo aba thiini wa affidavit yaku
Iko wapi? Iko wapi hiyo form 35A?
iri.
Umesema umeattach hapo, iko?
Riu fomu iyo 35A ino ugite ni unyitithanitie na affidavit yaku iri ta wira urerwo ni wakiri wonanie mbere ya igoti varia iri.
Uliweka kwa affidavit yako?
No wamikirire vamwe na affidavit yaku?
Ndiramiona vo.
Sioni hapa.
Haiko. Na hukuweka, ndio?
Na ndwekirire?
Si ni ukweli haukuweka?
Ni kweli sikuiweka.
Kwa hivyo hiyo paragraph 14 iko na ukweli upi?
Riu kamubari gaka ga 14 kena ukweli uriku?
Gutiri.
Hakuna.
Asante. That's all, my lord, from me.
Adrian for the fourth respondent. Bwana Simon, umeelezea koti maneno mazuri. Umesema ya kwamba kitambo hapo mbeleni ulikuwa unafanyia Mheshimiwa Wamuthende.
Wauga vau mbere wekagira Mheshimiwa Leo Wamuthende campaign.
Siasa itaira kinya climax.
Wakati siasa hazikuwa climax, nilikuwa nafanyia Leo Wamuthende campaign.
Ilikuwa wakati gani huo?
Kwa lindi iliku?
Ni gatene rabu na time muvitukie kwa ni IEBC ukarungama.
Ilikuwa kitambo kabla wapitishwe na IEBC.
Alafu ukasonga kidogo ukapata maneno mengine mazuri.
Ukithira maundu mengi mega ukina uma gwake. Ni kweli nikasonga baadaye.
Umesema ulienda after kutoka kwa Leo ukaenda?
Wauma kwa
Ulikuwa unapata mshahara?
Kwa mshahara walivagwa? Sikuwa napata mshahara yoyote.
Okay. Alafu umesema ile siku ya polling hiyo ya kura, umesema CS Ruku ndiye alikuita akakwambia uingie kwa kituo.
Na urauga muthenya ucio wa kura kana muthenya ucio wa gwikia kura, CS Ruku ni wagwitire agikwira wingire ndari. Ni kweli CS.
After andu kuvinyurua onthe.
Wakati watu walifukuzwa wote, CS Ruku aliniita na akaniambia niingie ndani.
Kuna mahali alikufanya jambo lolote? Alikupiga kofi?
No uko ruve?
Eka.
Mimi hakunichapa kofi.
So alikukaribisha kwenye kikao.
No makwa ukaribithirie kuria ndari.
Ari.
Alinikaribisha kwenye kikao.
Kwa hivyo CS Ruku umesema ni neiba yako
Kabisa.
Wauga CS Ruku ni jirani waku. CS Ruku ni neiba yangu.
na ni jirani mwema, anakukaribisha mahali akiona nafasi.
Kabisa.
Kwa hivyo ukisikia maneno ambayo inasemwa ambapo CS Ruku anakuwa described kama mtu ambaye hafai kuwa kwa hii dunia, unaona ikiwa namna gani?
Hai anavaa kuwa.
Anafaa kuwa kwa hii dunia. Ni mtu mwema, ni raia mwema ambaye anaheshimu watu na anapenda maneno ya watu iende ikiwa laini, kama vile alikualika, si ndio?
Sana. Sio mbaya.
Sio mbaya. Asante sana. So kwa hivyo hii maneno inaambiwa hapa ya CS Ruku, sioni haja tuendelee, kwa sababu wewe umekuwa shahidi mwema na ni kama bado roho yako iko kwa Muthende, manake testimony yako ina support. Tunashukuru.
My Lord, just one question. Simon Kariuki Namu, I want to refer you to paragraph 15 of your affidavit, please. That almost escaped my attention.
15 of
His affidavit.
his affidavit.
Yes. 15, yes.
Paragraph 15.
I'm interested in the statement starting with upon arriving home.
That
Upon arriving home. It should be the third sentence. Okay.
upon arriving home, I received a call asking me to go back to the polling station to sign form 35A.
That's okay. Nani alikupigia simu?
Mmoja wao alikuwa kwa nini?
Nani alikupigia simu? Tuambie jina.
Simjui jina lakini niliona simu ilipigwa nikiwa nyumbani.
Hiyo namba ilikupigia namba gani?
Siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka. Ni nani wanafaa kusign form 35A?
Ni arĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩcaina form 35A?
My agent.
Ni agents.
Kwa hivyo uliitwaje kama we si agent?
Wavotire gwĩtwo atĩa na we ti ndwarĩ agent?
Tondu nimamunete bo.
Kwa vile walikuwa wameniona pale.
So ilikuwa by mistake.
Koguo yarĩ kĩmavĩtia.
Ndiabati gusaina.
So nani huyu alikuona?
Ilikuwa kimakosa, sikufaa. Eh?
Nani huyu alikuona akafanya hii makosa kukuita?
Kuu twatarire kuu netirwe ni CS Ruku. Akiuga John akiathana akiuga ndonye kuu ndori kura igitarwa. Nondu naumire ndasainite.
Sasa hao watu wakaona wanafanana na agent.
Hapo niliitwa na CS Ruku akaamuru niingie pale ndani.
Na nikaona kura zikihesabiwa, lakini nilitoka kama sijatia sahihi.
Ndio hao watu wakaona unakaa kama agent.
No andu acio makiona uvana ta agent.
Ndio.
Mecirie nakwa mecirie tondu ndine iPhone no nibati gusaini. I don't know.
Labda walidhani kwa vile nilikuwa pale ni mimi nilifaa kutia sahihi.
So ulipigiwa simu na mtu ambaye umfahamu na umjui.
Koguo wavurirwe thimu ni mundu uteci na mundu utararirikana.
Ndia ne ndikimenya nuriku ucio wavurire.
Siwezi jua ni nani alipiga simu,
No anavurire ngirua wathi utasainite form ukarivwa na ndui. Ngimwira ni ndikurivagwa na ndikuragia kurivwa.
lakini aliponipigia aliniuliza umeenda namna gani, kama hujatia sahihi kwa form utalipwa kwa njia gani? Mimi nikamweleza kwamba sitaki kulipwa.
Okay. Na ni nani ulipea namba yako hapo? Kwa hiyo mlikuwa hapo? Ulipatia nani namba yako?
Nuri kwavete namba yaku ya thimu kuu?
Onthe guti mundu utai na namba yakwa kuu.
Wote hakuna mwenye
Ni andu ma area, ni watu majirani wote.
ni majirani kwa vile wote walikuwa na namba yangu ya simu.
Lakini wajui.
Hata mandugu zangu ni mesi.
No ndumesi.
Acio mai ku ni mesi ma
Na
So nani alikupigia simu sasa?
agent.
wale agent walikuwa pale ndani nilikuwa nawajua.
Sasa ni nani huyo neighbor alikupigia simu?
Ni jirani ulikuwa kuvurire thimu?
Ndingirikana ucio wavurire no ni umwe acio mai ku thiini.
Siwezi kumbuka ni nani haswa alinipigia simu, lakini mmoja wa wale walikuwa pale ndani.
Agent walikuwa wangapi? Agent pale walikuwa wangapi?
Agent Maria Gana walikuwa 4 agents.
Ana.
Alright. So mmoja alikuwa nani?
Umwe ali uriku?
Ignatius Thiga.
Ignatius Nthiga. Mwingine?
Mwingine anaitwa sijui nani, Monica sijui Jage huko.
Monica Njagi. Huyo mwingine ni nani?
Hao wengine siwajui majina, lakini nawajua, tunajuana na majina zingine.
Ni jirani bwana. Ni majirani. Tuambie hiyo majina